Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Okay, Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Unajua kuna kuwa chawa wa mtu unakuwa unatia aibu, sio? Mimi ni chawa wa rais bro.
Walimende mchuzi funza.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Watu wataanza comment kwamba Babu Tale sasa hivi amemtelekeza Diamond. Haonekani na Diamond sana, safari Diamond na safari peke yake sasa hivi. Lakini pia tunamwona pia Mkubwa Fella hivyo hivyo. Tunamwachia Sallam SK peke yake. Tunukuu kwamba Mkubwa Fella amemtelekeza Diamond, amemwacha ende mwenyewe.
Mimi kwanza siwezi kumwacha Diamond. Diamond ni biashara yangu mama. Diamond na mimi tunatakiwa tushirikiane kuisaidia Kusini Mashariki ambayo ni kijijini nilipotoka kwenye jimbo langu. Naamini serikali peke yake au mfuko wa chama peke yake hautoweza kunisaidia kwa sababu wabunge tuko wengi, sio? Lakini kupitia wadau ambao walionizunguka, kupitia wasanii wangu, hata Diamond ni mmoja kati ya wasanii wangu ambaye naye ana machungu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakati ananisaidia Kusini Mashariki kwenda kunisupport, na mimi naendelea kumshika. Siwezi kumwacha Diamond bro. Wewe leo hii ukaache brand kubwa kama Diamond unaenda kuwa na nani? Jamani. Tusiwe waongo. Mimi leo hii naongea kama naongea as mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ndoto ambayo nilisimama nikasema siku moja mimi nitakuwa kiongozi. Jambo lingine na discipline kwenye industry ni jambo ambalo linamfanya msanii abaki muda mrefu. Zuchu mkubwa sana, lakini ukubwa wake haujamfikia Rayvanny. Rayvanny hata kwenye biashara ya digital platforms, kama unajua kuiuliza Google vizuri, after Diamond ni Rayvanny, East Africa, sio Tanzania. Kwenye digital platform, kwenye mauzo vizuri, kwa kila mwezi anaitengeneza namba kubwa, pesa nyingi, after Diamond ni Rayvanny. Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara yangu ambayo kwanza najivunia kama mwana WCB, lakini najivunia kama mtu ambaye nimemtoa Mbeya kumleta kupambana, na leo hii anaishi kwenye kile ambacho mimi nakiona. Nilitamani sana Rayvanny afike mbali ili kesho na kesho kutwa na mimi niseme kuna kitu nimekitengeneza katika maisha yangu. Najua leo nikiondoka nimeacha legacy, nimemwacha Rayvanny ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yake, si ndio? Hivyo Zuchu kuanzisha lebo, Zuchu bado ndo anakuwa. Tumwache Zuchu aote mizizi. Akishapata mizizi mikubwa, akiona anataka kuanzisha lebo, Wasafi itamruhusu. Sisi hatujawahi kumzuia mtu yoyote kuanzisha lebo, ila inategemea tu. Yeah.
Wakati Harmonize anaondoka WCB alionekana ni mtu ambaye alisaini kwa miaka kadhaa. Kitu tunachojiuliza, msanii Rayvanny amesaini WCB kwa miaka kadhaa. What if labda ana miaka miwili ya kuondoka WCB akasema siongezi mkataba naondoka. Itakuwaje kuhusiana na Next Level Music pamoja na Rayvanny?
Kama unafuatilia biashara ya muziki, hilo sio shida. Rayvanny ni mwanafamilia. Nikikwambia ndo msanii, wewe unasema msanii wa pili kusainiwa, lakini anaweza kuwa ndo msanii ambaye amekuwa wa mwisho kusainiwa, kwa sababu kwanza tunaishi naye kama ndugu, kwa sababu ya nidhamu ambayo anaishi na WCB. Alichelewa kusainiwa, watu walikuwa wanamwamini tu. Tulipotoka BET alikadhalika akawa bado hajasainiwa. Watu wanamwamini kwa sababu mkata kamba unamfahamu kwa macho na ambaye hatokata kamba unamfahamu kwa macho. Kwa mimi ambaye na experience ya kuishi na wasanii kwa muda mrefu, mimi ndio manager ambaye nishawahi kuishi na wasanii wakaniimba, wakanitukana. Na mimi ndio manager ambaye wale wasanii walionitukana wamekuja kuniomba radhi. Kwa I know industry inakwenda vipi, au huyu wa kumuonea huruma, huyu anapigwa tu na pepo, huyu anakuja na nini, lakini nilijua Rayvanny anakwenda wapi na anafanya nini. Kwa hata ni mimi nalea msanii ambaye havuti sigara Rayvanny, hanywi pombe Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kama hivyo yani. Yeah.
Imemchukua muda gani Rayvanny mpaka kuweza kutengeneza hii record label yake na nyinyi mkaona tumruhusu? Alianza muda gani labda kusumbua uongozi kwamba sasa hivi nataka?
Ana mwaka na nusu alikuwa anatusumbua, sikuwa tunampuuza. Unajua ukishakuwa kiongozi, sisi wenyewe tunajua tunazifeel stress ambazo za kuwa na lebo.
Bro, ukiwa na wasanii ni kama uko na fungu la vichaa unatembea nao. Huyu leo anaposti upuzi, huyu leo anagombana na huyu, huyu. Yaani vyote vile unabidi wewe ndio uvicontrol kama kiongozi, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naishi kama vile kaka, baba, godfather, sijui kilanja, mtu ambaye wasanii wangu wakiona simu yangu ni simu ya kumsema nusu saa. Kwa ili kabla hajafanya upumbavu wote kwanza naweza asipokee simu yangu kwanza, najua huyu atanifanyaje? Atanisema. Kwa ni mtu ambaye naishi na wasanii wangu hivyo. Lakini mimi si hivyo, siishi hivyo tu na wasanii wa Wasafi. Nusu ya wasanii wa Tanzania. Kila msanii ambaye unayemuona alishawahi kufanya kituko, ujue baada ya siku moja au kabla Babu Tale alishawahi kumpigia simu kumsema. Na kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaconfess wakasema Babu Tale alishawahi kunipigia nisifanye hivi nisifanye hivi. Wapo, siwezi kuwataja, ila mimi nina utaratibu nikiona jambo baya napigia na kemea, acha hiyo. Unafanya mziki lakini una leo una kesho. Watoto zako wanatakiwa kuone sehemu ambayo kesho na kesho kutwa itaacha heshima kwako. Kwa hiyo chunga mdomo, mdomo unaacha vitu vibaya. Media zipo hizi, lakini hizi zikisha kurekodi haifutiki. Mi sina rekodi mbaya leo hii kwenye chombo chochote cha habari. Imenipelekea leo hii hata Chama cha Mapinduzi kimeniona ni msafi na muungwana. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi kiongozwa na John Pombe Magufuli. Lakini hiyo nilijiandaa huko nyuma kuwa msafi. Always nimekuwa nikiwasema hata vijana wangu na wale wanisikia na wasionisikia kwamba usifanye hivyo, haikupendezi, una watoto, unawaacha na historia gani baadaye. Mimi labda kitu pekee ambacho labda kinanitia aibu ni kulialia wao pindi ninapomkumbuka mke wangu. Niko tu.
Hili linakuhusu sana wewe, kwa sababu hata nikija kumuuliza Rayvanny ataniambia uliza uongozi. Nimeangalia utoaji wa kazi sasa hivi imekuwa kama back to back, kwa namna ipi?
Mheshimiwa, wewe umelea sana watoto na umelea wasanii wengi sana. Kipaji cha mtu waga unakiona from the scratch. Juzi umepost picha ya mtoto wako, I mean jana kwa siku kuu ya wanawake and you wrote something pale, lakini kuna pose mtoto wako alikuwa ameliweka very nice, alafu watu wameichukulia vizuri sana, wamecomment vitu vizuri sana. Unamwona mtoto wako atakuja kuwa nani, au unaona mienendo yake ni kama nani na atakuja
Natamani mtoto wangu awe Hajat. Nikikwambia huwezi amini. Ndani mwangu hausikii bongo flavor yoyote. Ndani mwangu usikii watoto zangu wanaangalia sijui TV ya Kiswahili, hakuna. Si vibaya. Nataka mimi ndo nimechagua haya maisha. Wao wakikua watachagua maisha yao. Kuna kipindi za Maradi alikuwa anafanya kipindi na mtoto wangu, firstborn wangu Tale. Kila akimuhoji kuhusu msanii yoyote amjui. Yaani akimuita Diamond amuite msanii anasema yule uncle. Akimtaja Madi, uncle Madi. Kwani ni msanii, unanielewa? Anamjua Madi, Diamond, Chege, Ben Pol, lakini sio wasanii, ni uncles anawaita. Kwa hiyo iko mimi kwangu nakisikia raha sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Unajua kuna kuwa chawa wa mtu unakuwa unatia aibu, sio? Mimi ni chawa wa rais bro.
Walimende mchuzi funza.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania.